Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Haleluya. Yuko Nairobi, anatoka Nairobi mume wake kuja hapa Jumatano. Lakini mgeni amesimamia kanisa leo ibada, sasa hivi kuko na ibada Kongo. Kwa saa 9 atakuwa anapanda ndege Tanzania Airways, kwa manake kwa saa 11 atakuwa anafika airport hapa kwetu, nitaenda kumpokea. Alafu kesho semina inaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kichwa cha semina yetu kimetoka katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Mfungueni mumwache aende zake. Déliez-le et laissez-le aller. Mfungueni mumwache aende zake. Huyo mtu ni mtu gani? Ni mtu aliyefungwa kimaisha, ni mtu aliyekufa kibiashara, ni mtu aliyekufa kimahusiano, ni mtu aliyekufa kiroho. Manake tunapotangaza deliverance, tunatangaza ufungulivu juu ya mtu aliyekufa, juu ya mtu aliyeharibikiwa, juu ya mtu aliyepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio kichwa cha neno la semina yetu, déliez-le et laissez-le aller, mfungueni na mwachilie aende zake. Nimekuwa katika maombi ya siku 3 mlimani na nimemwona Mungu kabisa kutembelea watu. Nimemwona Mungu kabisa kufungua maisha ya watu. Nimemwona Mungu kutetea watu waliyekufa na watu waliyefungwa. Nimekuwa mlimani Jumatano, nimekuwa mlimani Alhamisi, nimekuwa Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi jana. Na Mungu ameniongoza, ameniambia Lutumba, endelea tena. Manake nitakuwa mlimani siku 21. Naenda asubuhi, narudi jioni. Tayari nimeshamaliza siku 3, bado siku ngapi? 10 na ngapi? 18. Sema haleluya. Sasa nitakuwa mlimani kila siku na Mungu akiniongoza nipande na watu kuanzia wiki ijayo, maana Jumatatu. Pamoja na kwamba mgeni wangu yupo, atakaa safe hotelini vizuri, chochote atakachotaka pale watampa. Sema haleluya. Na nitakuwa naenda mlimani asubuhi na hakikisha saa 9 nimesharudi, niko hapa. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Kwa hiyo pia nitakuwa nalala hapa siku zote za semina kuanzia Jumatatu. Maana nikitoka mlimani naingia hapa, nalala hapa. Natoka hapa asubuhi naenda mlimani, narudi tena hapa, semina inaendelea, nalala tena, naondoka asubuhi naenda mlimani. Maanake siku zote 7 za semina nitakuwa nalala hapa. Lakini baada ya semina nitakuwa naendelea mlimani huku nikilala nyumbani. Sema haleluya. Mungu wangu akupiganie katika kila hali katika jina la Yesu. Muumba wa mbingu na nchi akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Nataka Mungu abadilishe kanisa hili. Kanisa haliwezi kubadilika na watu, linabadilishwa na malaika wa kanisa. Inabadilishwa na mbeba maono. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Alibadilishwa na watu kwa sababu watu wana nguvu dhaifu. Wanasimama wanaanguka. Wanasimama wanaanguka. Na sisi tunaweza kusimama tunaanguka, lakini hatutaanguka kama wewe. Sema haleluya. Kuanguka kwangu labda ni kula ugali au kuvunja magano ya kupanda mlimani, sio kuanguka katika dhambi. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Muumba wa mbingu akutetee, akupe nguvu katika jina la Yesu. Nasikia nguvu inatembea ya uponyaji juu ya mtu fulani.
Nasikia nguvu natembea ya kubadilisha mazingira juu ya mtu fulani. Na namuona huyo mtu anachukuliwa sasa hivi, anaondolewa pale alipo na kupelekwa katika uhuru wake. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Sema haleluya vizuri, barikiwe sana. Naona mtu kutoka pale alipo kwenda mahali pa juu. Shirikiana na ibada hii, sema amina vizuri. Sema amina ya nguvu katika jina la Yesu. Naona mtu kutoka katika vifungo sasa hivi na kupelekwa mahali pa uhuru wake. Natangaza ufungulivu juu yako sasa hivi katika jina la Yesu. Piga makelele, sema amina. Piga makelele, sema haleluya. Simama kwa miguu yako, huyo mtu afunguliwe. Bwana amesema Lutu mfungue sasa hivi. Inua mikono yako juu, funika macho. Kuna nguvu natembea hapa kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu natembea hapa, sema amina vizuri, tushirikiane. Kuna nguvu natembea sasa hivi katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mshike, mshike. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Sema haleluya. Sema haleluya. Ipo neema juu yako leo. Ipo neema juu yako leo. Sema haleluya vizuri kabisa. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Peleka mbele. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Tatu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Touch. Piga makelele, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Peleka mbele. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga vizuri makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Touch. Touch. Piga makofi. Peleka mbele. Haleluya. Haleluya Yesu. Haleluya. Hey! Haleluya Bwana. Haleluya. Hey! Haleluya Yesu. Haleluya. Haleluya Yesu. Chilobotimani na wani zambi wani. Jakala miana wani. Wamlenge na wani zambi. Hey, hey, hey. Toka machie, kimbia. Toka kabisa. Toka moto juu yako. Hautamuua wewe. Hautamkula leo. Kufa kwa moto wa Mungu. Ungua. Shika kwa nguvu. Toka. Yes. Out. Toa vitu vyako, toa vyote, toa. Toa uchawi, toa. Yes, toa vyote. Toa vyote. Toa vyote katika jina la Yesu. Mlete hapa. Na mikono juu. Toa vyote. Toa vyote. Toa vyote. Toa vyote. Chokomoa vyote, mautumbo ya kuzimu, mauharibifu vyote, ondoa. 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 Yaani uwe makini sana ulivyo. Ondoa. Ondoa leo, tapika, tapika vyote. Kufa kwa jina la Yesu. Die. Kufa ndani yake, ondoka. Nenda makaburini. Nenda kuzimu. Nenda mahali pakavu. Kwa jina la Yesu. Go in the name of Jesus. Njoo hapa. Neema ya Bwana ikutetee katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikutetee katika jina la Yesu. Naona inaleta joto.
Katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikutetee katika jina la Yesu. Inua mikono juu. Leo waliyekuua wanakufa ghafla katika jina la Yesu. Leo waliyekuroga wanakufa ghafla. Huyu yandare baba baba baba. Yendere be. Yandoro bo. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Na kukomboa kutoka makaburini. Kifo, ondoka. Roho ya mauti, out in Jesus name. Toka katika tumbo lake. Toka, achia. Out in the name of Jesus. Out, tapika, ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kimbia, kimbia, kimbia wewe roho ya mauti. Nimekuona una mamlaka juu yake. Yesu alikufa kwa ajili yake na akafufuka kwa ajili yake. Toka, kimbia, piga makelele. Nenda kuzimu, nenda mahali pakavu katika jina la Yesu. Kimbia. Inaanguka chini na pasuka. Inua mikono juu. You are blessed. Yuko wapi kaka huyu? Mlete hapa. Neema ya Bwana iwe juu yako. Mke wako yuko wapi? Mlete mke wako. Naona mtoto wako amekufa. Mtoto wako amekufa kabisa. Nimekupigia simu toka Jumatano. Nimekuombea sana. Na nimekupigia asubuhi ya leo. Huyu mtoto kama mtasimama vizuri anakufa. Sawa? Omba, simama vizuri mama, mpatie mtoto, shika mtoto. Uwe serious na Mungu. Sawa? Yes. Vyote ambavyo umevitafuta duniani havina faida. Mungu ndiye ana faida. Watoto, mali, pesa havina faida. Suleiman alikuwa navyo akaviacha, akasema vyote ni kama kufukuza upepo. Neema ya Bwana iwe juu yako. Na mikono juu. Halo. Twende. Neema ya Bwana iwe juu yako. Kwa jina la Yesu. Toka mwache kwa jina la Yesu. You spirit of death, out in the name of Jesus. Ewe roho ya mauti unayezunguka kwenye nyumba hii, Bwana akutetee katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sema, ee Mungu Baba, leo ninakataa roho ya kufa ghafla, roho ya mauti, toka kwa maisha yangu, toka, toka, out, out. Roho ya mauti haitasimama juu yako. Sema, roho ya mauti, una mamlaka juu yangu, una mamlaka juu ya nyumba yangu, una mamlaka juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya mauti, anguka sasa, anguka sasa. Piga makofi, anza kuomba. Kemea roho ya mauti, kemea roho ya mauti, kemea roho ya mauti, kemea, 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 kemea kabisa, kemea juu yako, kemea roho ya mauti. Haitafanikiwa kwa ajali, usingizini, bahati mbaya haitatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. You spirit of death, out, die, toka. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Neema ya Bwana ikutetee katika jina la Yesu, na nguvu zikutembelee pale ulipo. Aiguillon de la mort, ewe mauti, ipo wapi kiburi chako? Tumeishinda leo. Mpige Bwana Yesu makofi.
Na watumishi
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na waimbaji
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utasikiliza neno
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Uwanja wa Injili
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.